Thank you very much, Mheshimiwa Ruku. Your Excellency, Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, His Grace the Most Reverend Dr. Jackson Ole Sapit, our host Bishop, Right Reverend Dr. Moses Mashamba, our now newly consecrated Deputy Bishop, Reverend David, no, sorry, Reverend John Thiga, Right Reverend John Thiga, viongozi wote wa siasa wakiongozwa na seneta wetu, Senator Mundigi, the Honorable Area Member of Parliament, all members of Parliament here present, namwe Akristo ACK Mbeere Diocese ningumukethia muyaro ngethia ici arierarĩ. Bwana asifiwe. God is good and all. Asanti sana, nimeshukuru kuwa hapa siku ya leo. Let me begin by giving my very deepest apologies, Your Excellency. We spoke yesterday na nikakwambia kwamba nilikuwa na function pande ya Runyenjes kwa kanisa ambayo mimi mwenyewe nilizaliwa. We had planned a harambee many, many months ago and I was supposed to be there with the CS Kindiki, lakini hakuweza kuja akanituma, so I did ask for your indulgence, unikubali nikimbie huko, then I come and join in at the right time. And ninatumwa ni andu wa kanitha ya Kasarani ACK na ngethi ni mwaciamukira. Asanti sana. Let me begin by congratulating the Deputy Bishop, Right Reverend John Thiga, on your consecration today. It's a great event that has brought the entire Mbeere together and, more importantly, has brought the Deputy President to Embu once again. Your Excellency, wacha nikushukuru kwa sababu you have taken Embu County as your county. Nikiangalia ni mara ngapi umeweza kufika hapa Embu County tangu mwanzo ulipochaguliwa kama deputy, the number is countless so far. Juzi tu tulikuwa kule tena na ACK kule Nyangwa na tukakuwa na function mzuri sana, and it is my honor to welcome you back home, Your Excellency. Your Excellency, umesikia mengi kutoka kwa viongozi, mingi imesemwa, some I was not here, but I've heard what the leaders have said. Nataka tu kukwambia kwa sababu ya hii mvua tuko na shida mingi sana Embu County. A lot of our roads are completely swept away. Most of the bridges, especially in Mbeere North, Mbeere South, kwa sababu they are drifts, they have been swept away. And flooding, especially in Mbeere South, has actually made many families remain homeless today. Kule pande ya Mwea, nyumba mingi zimebomoka kwa sababu ya flooding. Your Excellency, under the Committee of Embu County Disaster Management ambayo ina report kwako kule Nairobi as you chair the National Committee on Disaster Management, tumetuma ripoti yetu yote ya zile barabara zimeharibika, zile boma zimeathiriwa, chakula ambayo imeharibika, na nataka kukuomba tafadhali hiyo ripoti ikikufikia, as you think about supporting other counties, kindly support Embu County and we'll be very, very grateful. Your Excellency, I want to say thank you, a very big thank you, kwa sababu tunajenga County Aggregation and Industrial Park mahali inaitwa Mashanga. Mashanga iko Mbeere South. Tunajenga industry kubwa which was the dream of His Excellency the President and yourself. Thank you very much kwa sababu kwa zile pesa mlituambia mtatusupport nazo 250 million, The day before yesterday, we received the first 62 million for our county aggregation and industrial park. Sisi kama county tumetoa yetu 250 million na tulikuwa tunangoja yenu, lakini tayari tumeanza kazi. And I'm glad to report to you, Your Excellency, ile team ya Ministry ya Trade ilizunguka Kenya mzima ikiangalia hizo industry mahali zinajengwa kwa kila county. Embu County was rated the best in terms of performance. Tuko mbele ya all the other counties in building our county aggregation and industrial park. Hiyo industrial park, Your Excellency, sababu ya tukimbize hivyo ni kwamba President aliniambia machine ziko tayari. Na akaniambia hizo machine zitapatiwanwa kulingana na yule amemaliza akiwa wa kwanza. Na kwa sababu sikuwa nataka tukose, we've rushed pretty fast, and I would like that next time you come, ukuje uangalie ile kazi inaendelea hapo. And we are hoping to do it value addition. Tunataka kufanya value addition ya maembe, ya ndengu, pamba tutaanza kulima, and I know you know that we are waiting for seed from national government. In the next season tutaanza pamba kwa sababu we are going to have a ginnery hapo katika Mashanga. Pia tutakuwa tunafanya honey processing kutoka sehemu, especially in Mbeere, there's a lot of honey. We will do value addition for our honey. Your Excellency, we believe with that Embu County will change. Also, Your Excellency, allow me to say this. Water is a very big problem in Mbeere. Na tumeanza kazi. I want to appreciate the fact that hapa katika Chicago we got a project of the first 48 million kutoka national government. Pia pande ya Mbeere South tumepata ingine 300 million ambayo najua hata mheshimiwa wa huko amekuwa akisukuma zaidi ndio tuweze kupata. Na mimi pia nimehakikisha hapa Mbeere tuko na kampani ya maji inaitwa Embewasco, tumewapatia pesa ya kuweza kuanza treatment plant ambayo itatreat maji ile itakunywa hapa Mbeere North. Na tuko na hakika kwamba tukishikana na national government tutaweza kupata ile damu ya Kamomo, tuweze kupata maji ya kutosha ya kupatia watu wa Mbeere North waweze kuzalisha chakula. Pia pande ya Runyenjes tuko na damu ya Dhoshi ambayo iko mbali zaidi, na najua pia hiyo itapatia part of Mbeere North maji. Pande ya Manyatta tutajenga damu ya Dhambana ambayo pia itasaidia Mbeere South sana mambo ya maji. Your Excellency, mimi mwenyewe nimeona ni vizuri ninunue machine, rig machine, kwa sababu ya boreholes, Your Excellency. Na sababu ya ninunue hiyo machine ambayo pia iko na test pumping machine tofauti ni kwamba niliangalia nikaona ile shida ya maji iko Mbeere. Nikingoja nitoe maji yote kwa msitu na mifereji sitaweza. Na tumekubaliana na MCAs na tulikuja tukareceive hiyo machine on Tuesday hii wiki, and we'll be doing boreholes kila mahali katika area ya Mbeere North na Mbeere South. Tugukorwo tukinja ndovori kundu kuonthe guku Mbeere, na ti ndovori woguo tukenjaga ndovori tukamikira pump ya solar, tugekira tangi, tugacoka tukadistribute maĩ mau mĩciĩ na pipe. Koguo ndirenda atumia mecirie kamagaukaga ndovori gutava maĩ, ni muretera maĩ mau mĩciĩ. Cio nĩ ũndũ mwega. Mimi, Your Excellency, niliambia hao watu wa Mbeere, ilikuwa ngumu sana kwangu kutafuta kura hapa Mbeere, na ni muici ũguo kana tiguo. And I promised them a few things. One, I'll make sure wako katika ndani ya serikali yangu. And I made sure in every ward in Mbeere nilichukua either CC ama chief officer, hata kwingine ni wawili waingie katika hiyo serikali. And I also made sure nimewaweka katika budget na nihakikishe mambo ile nafanya pande ya Embu, pande ya juu, nimefanya hata hapa Mbeere, kwa sababu Niĩ nĩ gavana wenyu muothe na hamuna gavana mwingine kwa sasa. Gavana ni Mwarwanja Gikari Karinda. Koguo no nginya ni murutere wira na namwirie mutumia araciara mathatha ongagia mo riu tondu nina mathatha kindite ni mongie monthe monge na makure kana tiguo. Pia, Your Excellency, allow me to say something very, very important. And Your Excellency, I want you to please lead in this campaign. Your Excellency, we are the process of doing what we are calling review of the revenue sharing formula. Na nikiangalia, kwa sababu sasa nimekuwa governor miaka 2, ile pesa inakuja kwa kaunti za Mount Kenya, ukicompare na ile pesa inaenda kwingine, ni pesa kidogo sana. And Your Excellency, the formula did not take into account the issue of population. Population imepatiwa a very small number compared to other issues. And you know, Your Excellency, kama ni health services za health zinapatiwa wananchi, people. Ukienda kwa maji unapatia wananchi, people, sio landmass. And while we agree some counties are very big, we also want you to appreciate that counties are also heavily populated kama hii ya Embu County. And so as we review the revenue sharing formula, we governors from Mount Kenya are saying the formula must begin to make sense of the one man, one vote, one shilling. Ndio pesa iingie huku kwetu kama kwingine. There are some counties, Your Excellency, that are getting up to 14 billion a year. Mimi napata maximum 6 billion. Almost three quarters, almost half of that money inaenda kulipa wage bill. Ukiangalia ile nimeachwa nayo ya development, it is very little. So we are asking for the review of that formula, and we want our numbers to make sense and to count in the next formula. The second thing, Your Excellency, tuko na kitu inaitwa Equalization Fund. Equalization Fund inaangalia those places that have been left behind by development for many, many years, and they need to catch up with the rest of the country. Now, the most interesting thing is in Embu, half of Embu is Asal, arid and semi-arid, Mbeere North and Mbeere South. But ile Equalization Fund ikienda kupatianwa, Mbeere North, Mbeere South is never considered. It is considered that the whole of Embu iko sawa. And what I'm requesting for is for Mbeere North and Mbeere South to be considered under Equalization Fund. Nipate pesa conditional grant from national government ambayo imeandikwa hiyo pesa inaenda straight kwa Mbeere North na Mbeere South, so that I can push them to get to the level where the rest of the county is. Tafadhali support us in that agenda. I know in your own county, Nyeri, there is Kieni that is not considered under Equalization Fund. Support us and we'll be able to get there. Otherwise, Your Excellency, we are very, very grateful. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩtuma bus park ava Siakago market na mbeca ino tũkĩte kũveca na cia June. Nĩ tũgũtuma thoko ya mĩraa kũrĩa Siakago na nĩ mbici kanitha rimwe tutiendaga kwaria icio, lakini ũguo nĩguo maisha metu mavana gũkũ, kiu nĩkĩo gĩtũretagĩra mbeca kana tiguo. Kwa hivyo najenga soko kubwa kabisa hapa Siakago market, najenga ingine Muraro, najenga ingine Kiritiri, kwa sababu nataka niwakusanye hao wakulima wote wale wanafanya hiyo kazi, hata mimi nipate kitu kidogo ya kurudisha katika Embu County. Pia, Your Excellency, we are looking into supporting markets in Embu County. Tutakuwa tuna, through the national government, we are doing Ishiara market and we want to appreciate you. We will be doing Kiritiri market, Your Excellency, and we are also going to be building a new level 4 hospital ambayo inaitwa Gategi kule Mwea sub-county, na tunaendelea kuhakikisha Siakago level 4 and Kiritiri level 4 are proper level 4 hospitals with all the equipment, x-ray machine, kila kitu inafanya kazi, ndio tusiwe tunaenda Embu kila wakati. Na mau menge Ngai wa moya murathime. Ni mwakena andu akwa, ni mwakena. Riu nienda muvura ikaruvi kega ka Deputy President agiuka gutwariria vura ikaruvi na ngemi. Na ngiwishaga all the mothers, mothers wote ambao wako katika hii kanisa na nje ya hii kanisa, Happy Mother's Day. Asanteni sana. Karibu Your Excellency.